Ni Agosti 24 mwaka 2018. Habari ya asubuhi Tanzania. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Na kukaribisha, hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya. Kila asubuhi tunakutana hapa ili kuzifahamu habari zote ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma, yani za michezo, za magazeti yetu. Leo nikiwa na gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Karibu sana. Kabla ya kuanza kufahamu habari hizi, ni kutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno yeyesa. Maana neno yeyesa ni saidia mtu aghalab mgonjwa ili aweze kutembea. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo ambalo limesheheni habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Habari yake kubwa ikiwa ni wabunge washtukia usajili leseni za walimu. Lakini nyingine ni wakili kesi ya uchochezi ya kina Mbowe ajitoa. Ukitaka kujua ni kwa sababu gani amejitoa kwenye kesi hiyo, pata nakala ya gazeti hili la leo. LAAC yatimua viongozi wa halmashauri kikaoni, ni habari nyingine pia, moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la HabariLeo. Unaweza kupata nakala yako kusoma undani wake. Polisi ya mnasa mwenyekiti aliyemtibua wazirimkuu, pia inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na Tanzania Uganda zaingia makubaliano mapya, pia habari hii iko kwenye gazeti hili la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kusoma kwa undani kabisa habari hizo zikiwa kwenye ukurasa wa mbele na nyingine zikiwa kwenye kurasa za ndani. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, tunaona habari nyingi, lakini kubwa ikiwa ni kocha Simba akiri udhaifu. Undani wa gazeti hii, wa habari hii huo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Nyingine ikiwa ni Serengeti Boys yaivaa Uganda leo, ni habari nyingine pia kwenye gazeti hili. Twiga Stars uso kwa uso na Burundi, pia iko kwenye gazeti hili, imepamba ukurasa huu wa nyuma. Kagere asema itaendelea kuwafunga sana tu. Hiyo ni habari nyingine. Na kocha Mbao FC ahidi makubwa. Ukitaka kujua ni makubwa gani haya yameahidiwa na kocha huyu Mbao FC, pata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Nikihamia gazeti la Daily News, pia limesheheni habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi pamoja na habari za michezo na burudani. Moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele ni kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa yawaweka kitimoto maofisa wa halmashauri ya wilaya Serengeti kufuatia upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 370. Undani wa gazeti hii wa habari hii kwa kwenye gazeti hili la siku ya leo. Habari nyingine ikiwa ni TANAPA yatenga bilioni 4 kwenye mapori matano mapya ya akiba. Ni habari nyingine pia kubwa kabisa kwenye gazeti hili la leo. Mikutano ya pamoja kati ya Tanzania na Uganda yatajwa kuwa engine ya maendeleo. Ni kwa namna gani? Basi unaweza kusoma habari hiyo kwenye gazeti la Daily News la leo. Na wakili aliyekuwa akiwatetea makada 9 wa Chadema Jeremia Ntobesia ajitoa katika kesi hiyo. Ni habari nyingine pia ambayo pia umeiona kwenye gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wake wa mbele. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Daily News, habari kubwa ni Makambo ang'ara tena, Yanga ikiibutua Mtibwa Sugar. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni kocha wa Simba asema ameridhishwa na kiwango cha uchezaji baada ya kupata ushindi mwembamba wa 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye gazeti hili la Daily News kwenye ukurasa wa nyuma. Dar es Salaam yazindua mashindano ya mbio za magari ya Oryx. Madereva 33 wathibitisha kushiriki, 12 wanatoka nje ya nchi na 21 ni kutoka ndani ya nchi. Kagere Niyonzima waitwa timu ya taifa Rwanda Amavubi ni habari nyingine pia hiyo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Mpaka hapo nafikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe tu kupata nakala ya magazeti haya Daily News pamoja na HabariLeo, lakini pia pita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa saa 24 tunaweka habari mbalimbali za kitaifa, za kimataifa, biashara na michezo na burudani, lakini pia Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Janet Masamapya, siku njema kwako.